Naitwa Mchungaji William John Kimati, ninahudumu kwenye kanisa la Redemption Evangelist Church, kanisa la Ukombozi wa Injili ambalo liko maeneo ya Pugu kwa Kigogo Fresh A.
Na
Ninashukuru kwa swali zuri. Kwanza kabisa neno msamaha watu wamekuwa wakichukulia kama neno la kawaida, lakini kwa jinsi Mungu alivyonifunulia, moja ni kwa sababu nimezunguka sehemu mbalimbali, nimeona jamii mbalimbali, watu mbalimbali, wengine wanakuwa ni waoga kwa sababu ya mzigo wa dhambi walizo nazo. Ndio maana unaona nimesimamia kwenye kitabu kile cha Luka ile sura ya 7 mstari ule wa kuanzia 36, Biblia inazungumza juu ya mwanamke ambaye Biblia inasema waziwazi kwamba alikuwa ni mdhambi. Biblia inasema mwanamke alikuwa ni mtakatifu, alikuwa ni mkamilifu, alikuwa ni mdhambi. Kwa hiyo nikalifundisha hili kuwajengea watu imani ya kwamba hata kama dhambi zao ni nyingi, hata kama wamepita kwenye dhambi za kiasi gani, lakini bado kuna nafasi ya Yesu kuwasamehe. Kuna nafasi ya Mungu kuachilia msamaha. Lakini pia kuombana msamaha sisi kwa sisi. Jamii imekuwa mara nyingi tunakoseana, lakini mtu kuwa na ule ujasiri kwenda kuomba msamaha anakuwa na hofu. Na nikienda kuomba msamaha kwanza, labda hataona nimemwogopa, hata nichukulia mimi labda nimemheshimu sana. Lakini neno msamaha ni agizo ambalo Yesu Kristo mwenyewe alituachia. Akasema tusameheane sisi kwa sisi. Lakini pia akasema tusipowasamehe wenzetu pia Baba wa mbinguni hawezi kutusamehe. Kwa hiyo ni mafunuo ambayo Mungu alinipa tena wakati nawaza kuandaa neno hili jana usiku. Nilipofungua tu Biblia nikakutana na hili neno. Nikasema yes, ni Mungu ana kusudi la kuzungumza na watu wake kwa habari ya msamaha. Kuna watu wanaangamia, mwandishi wa habari. Watu wanaangamia ukienda kwenye mabaa, kuna watu wamekata tamaa. Ukienda kuna kujiuza makahaba, kuna watu wamekata tamaa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu amefanya dhambi kwa muda mrefu kiasi kwamba haamini kwamba nikisogea mbele za Mungu nikiomba msamaha naweza kusamehewa. Haamini kama nikigeuka na kujirudi niishi maisha mema inawezekana. Kwa ile hofu iliyojengeka ndani yao, ndio Mungu akanipa msukumo wa kuzungumza na watu kwa habari ya msamaha, kwamba kwa Mungu hakuna dhambi nyingi. Hata Mungu haangalii wingi wa dhambi. Mungu anachoangalia ni moyo wako umemshiba kiasi gani. Umeamini vipi kuhusu Yesu Kristo? Umeamini nini kuhusu Yesu Kristo? Neno lake umeliamini, umeyashika maandiko yake. Je, unaamini kwamba utakapogeuka na kuziacha dhambi utaenda mbinguni? Maana vinginevyo bila kuomba msamaha, kutubu na kujirudi, hatuwezi kwenda mbinguni. Swala la watoto, yes, hilo ndo limenisukuma sana.
hapa tuelekee kwenye mtoto.
Nilitamani kwenda nafasi kuzungumza na watoto siku, lakini haikuwa siku ya ibada. Nikasema nitazungumza nao leo. Watoto wanaharibika. Hiyo ni kitu ambacho kiko wazi kwenye jamii ya Tanzania hususan na nchi nyingine. Watoto wanaharibika. Ni kwa nini watoto wanaharibika? Kile ambacho unamwaminisha mtoto akiwa mdogo ndicho atakuwa nacho mpaka kufikia kimo cha utu uzima na ufahamu wa kukomaa kiakili. Kwa hiyo watoto hawa tusipoanza kuwakemea na kuzungumza nao kwa habari ya hofu ya Yesu Kristo, kwa habari ya dhambi, tutawaacha, wataingia kwenye dhambi, watafanya dhambi, wataenda kama mazoea, mwisho watakomaa katika ile dhambi. Na Biblia inasema dhambi ikishakomaa inakuwa mauti, inaleta msiba. Kwa hiyo hawa watakufa katika dhambi. Kwa hiyo watoto kuna ulazima wa kuzungumza nao kuhusu dhambi. Lakini pia watoto, unakuta mtoto ya shule anasoma lakini haelewi. Mwalimu anafundisha mpaka anakuandikia barua mzazi anakuambia mtoto wako shule hatumuelewi. Lakini ukiangalia mtoto unamlipia tuition, mtoto unampeleka shule kila siku anaenda, hajawahi kuacha kuhudhuria shule. Kuna roho pia ambazo zinasimama kwenye maisha ya watoto na kuzuia ufahamu wa darasani. Mtoto darasani afahamu, hata kanisani kama unafundisha afahamu. Kwa hiyo nikajaribu kuwaweka katika maombi, kuwaombea ili kama kuna hizo roho zipate kuachia, lakini pia kuwafundisha kwa habari za kumjua Yesu.